Mama akisema nilete mtoto, ndaleta.
Na kama umuoi hakuna mtoto. Kama umuoi hakuna mtoto.
Msafiree.
Kama wao
Iko hivi. Kama uoi Mary hakuna mtoto.
So Mary aendelee kukaa na mtoto.
Aendelee kukaa na mtoto.
Mpaka siku hiyo atamuoa.
Kwa sababu hii ndio zawadi nilikuwa nimemletea.
Aendelee kukaa na mtoto mpaka siku hiyo atamuoa ndiye aleta mtoto. Sasa kama amesema hataki, si mtoto ni wake, mbona unamnyima mtoto?
Sasa mtoto wangu tena imekuwa ni vita, yani
Ni kisingizio ya
Mtoto wako kwa mkono mbaya.
Umesahau mali tumetoka na wewe kijana wangu.
Unirudishe kwa shimo.
Umesahau mali tumetoka.
Sitaki unirudishe penye nimetoa mama. Mahali nimetoka ni mabaya sana. Huyu ni sister ya Whitney.
Daddy.
Yeye mwenyewe anajua sister yake chenye alinifanyia.
Daddy.
Lakini mimi sikufanyii kenye Whitney alikufanyia.
Unafikiria watu wakizaliwa kwa pamoja na huwa wanakuwa wanafanana wote?
Wewe umeishi na yeye ukamjua vizuri.
Huyu wakati ulimwambia kuwa anakuja.
Nilikuwa nakuja kila siku.
Niliangalia ile mendeleo yenye alikuwa nayo na tabia yenye alikuwa nayo. Nikaona ako sawa.
Na ukapata ni Whitney amemtuma achukue mtoto. Wewe uko na hakika ako nao mtoto?
Niko na mtoto.
Ako na mtoto.
Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya. Mnajua kenye tunafanya guys, man. So guys, unajua mimi lazima ningetafuta Mary juu sitaki mambo mob, unaona? Yajua unajua pia si vizuri mambo inafanywa chini ya maji, sijui tena wamepeana mtoi nini na nini. So unajua si kitu mzuri. So nimeleta Mary hapa hivi. Nataka nimuulizie story ilikuwa aje kuongea na mama ya Lucky. Sijui wakaelewana, sijui Lucky atamuoa, akapewa mtoto akaenda na ile siku tuliona alikuwa na boyfriend, alikuwa na boyfriend. So kwaje Mary?
Niko poa kabisa.
Uko poa? Uko poa?
Niko sawa, niko sawa.
Usi huyu ndio ulipea mtoto?
Huyu ndio nilipea mtoto.
Oh, huyu ndio nataka olewe na kijana yako.
Huyu ndio nataka olewe na kijana wangu. Hii ndio zawadi niletea kijana wangu.
Oh.
Yeah.
Sawa, so bro, Mary ndio huyo hapa hivi na anataka kumuulize ile kitu nataka kumuuliza.
Mary. Nikuulize tu vizuri. Nilikupea ruhusa ukuje kwangu, si ndio? Kujange kuona mtoto namsalimia. Nilikupa hiyo freedom sababu wewe ndio ulimlea na niliunderstand wakati uliniambia at least nikupeange nafasi wewe unamsalimia, which is okay. Sasa mi nashangaa mama ananiambia ati alikupea mtoto. Uko na mtoto?
Niko na mtoto sasa Lucky. Kwani uko na huyu yuko happy? Uko poa?
Unajua mimi kuna mambo yenye sipendi sababu mama anapeana mtoto kama hajaniuliza.
Kijana wangu, furahia kidogo, furahia kidogo tu, hata ukiongea na Mary at least toa hiyo sura ya kazi.
Umekasirika sana. Kwa nini umekasirika? At least si tujakuja kugombana. Nimeitwa tu hata nadhani hata ni good news, nashangaa kwa nini umekasirika hivyo.
Kwani ulikuwa unadhani good news yaje?
Si mama aliniambia mliongea na ukakubali hadi nikapewa mtoto. Sasa mimi hata nilikuwa najua nimepigiwa tunaenda home.
Oh, unaenda home na yeye?
Mimi na wewe.
Mi hata juu mama ameniambia tunakuja cause kuna vitu zenye ulikuwa unataka kufanya shopping nikusaidie. Tufanye shopping.
Ebu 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 ebu. Muliongeaje na mama? Kunihusu mama, muliongea.
Okay. Ulinipea ruhusa ya kukuja kuona mtoto, si ndio?
Yeah.
So mimi nilikuwa nakuja kama kawaida.
Kijanangu.
Mama ngoja kwanza.
Acha tueleze kwanza.
So, kwa nini umekasirika? Unajua na freak out.
Mary, Mary tafadhali.
Mm.
Naomba tu ji-explain vile nimeuliza tu, mlikuwa mmeongea nini na mama?
Okay, sawa. Naona uko in your best mood but ni sawa. So mama aliniambia nikuje. Okay, nilikuwa nakuja kama kawaida. So mama akaniambia mmeongea na yeye, uko na intentions za kunioa. So mi niko like okay.
Mimi niko na intentions za kukuoa.
Yeah, exactly. Kwani yeah.
Mama ndiye alisema.
Mimi ndio nilisema.
Na mimi nikasema why not?
Mimi ndio nilisema.
Mama nyamaza.
Kwa nini umekasirika mpaka unanishtua?
No, Mary.
Kwa nini unajua unanishtua?
Mama alisema alikuwa okay, mama alisema niko na intention ya kukuoa.
Yes.
Then
Sasa mi nikajua okay sawa, cause mi pia nilikuwa naona venye unaniangalia, niko like tulikuwa vizuri, ulikuwa side yangu ile time. Unaona? So mi nikajua yenyewe haiwezi danganya. Na mi hata nashangaa mbona umekasirika, cause akiniambia the other time ulikuwa side yangu, saizi unanikasirikia, what's going on?
Mary, wewe ni mtu mzima, nikuulize. Vile tuliongea last time na vile tulimeet haikuwa njia mzuri. Sawa, si ni kweli? Vile tulipatana na wewe na vile tulikuwa na mambo mingi, masuala mingi. Hakuna mahali tumeongea mambo na kudate, mambo na kuoana ama nikaku
Lakini daddy, nyamaza nikuulize.
Si ungoje amalize.
Maze, ngoja kwanza.
Hmm?
Ngoja kwanza. Mimi nataka kuunderstand Umeambia Mary nataka kumuoa. Niko na interest kwake. Sio ndio nataka anijibu hapa mahali tuko hapa mpaka Msafiree asikize.
Okay.
Mary, kuna mahali tumeongea mambo na kuona mimi na wewe?
Mimi according to me, hadi mama aliniambia niende na mtoto, hadi pesa alikuwa ananitumia ya food and everything, shopping. So mi naona natumiwa hizo zote na alafu ndo huyo mi niliambiwa tunaoana, mi niko unafanya hizi zote, we ni good dad, uko responsible, unaona? So mi nikasema mi sioni anything vibaya, nikakubaliana na mama, nikasema kama juu si mimi nilimwambia, si kwenda nikamwambia mama nataka kuolewa na Lucky. Mama aliniambia mshaongea. Mi nikasema since we ni mtu mzuri na pia uliona mi ni mtu mzuri, so mi si nikasema okay, sina issues nayo. Sasa hizi nashangaa umekuja umekasirika, nikaa nimekukosea na nyinyi ndio mlipanga na mam. Unaona? So unani confuse.
Make me understand this. Last time nilikuona ukiwa na mume wako. Si ni kweli?
Of which nilisema si mume wangu.
Ni nani?
Nilikwambia ni boyfriend na mimi venye niliambiwa na mama.
It doesn't matter. A boyfriend, mume wako, whichever way is your man, right?
Tangu he stopped being my man cause venye mama alisema una plan kunioa. So hapo iliishia hapo. Mbona unakasirika? Mimi nadhani hata uko excited.
Kwa nini mama anakupoison? Mbona mama anakupoison na uongo uongo anakuambia ati nakuoa?
Unajua mimi nampenda, nampenda.
Mama anaweza danganya.
Mimi siwezi danganya. Unakumbuka nikimwambia anapea Mary zawadi kwa sababu ya kukaa na kamchukuu. Unakumbuka hiyo kitu kijana wangu?
Sasa mama umepeana mtoto wangu kutaka kuconvince Mary ati namuoa.
Sijapea Mary, nimempatia zawadi yangu niliona nimpe, nikampatia kijana wangu Lucky.
Just a minute.
Imagine.
Sasa umempea zawadi ambaye ni mimi plus mtoto wangu.
Ni wewe. Mtoto unajua?
Wacha kusema umempea
Lucky si ulikuwa unanitrust na mtoto. Kwani saizi imekuwa issue mimi nikiwa na mtoto? Si wewe mwenyewe ulinipea na ulimpata ako sawa.
Mary.
Na plus unatumanga hadi upkeeps.
Unajua kitu imefanya, ngoja.
Ama utumangi?
Kitu imefanya sifeel poa ni vile nilitoka mahali nilitoka, mimi nilikuwa nimeenda job. So after nimerudi sijapata mtoto wangu.
Na kwani
Lakini ngoja, ngoja Mary. Mimi sikuwahi sema uende na mtoto wangu mahali. Nilikubali ukujange kuona mtoto wangu kwangu. Sawa? Tulikubaliana hivyo. Mimi sikusema uende na mtoto wangu mahali.
Lucky unani confuse. Cause number one, so hiyo pesa nilikuwa natumiwa, si nilikuwa naambiwa ni wewe unatuma za upkeep.
Eh, yeye ndiye alikuwa anatuma.
Sasa for sure kama ungekuwa unasema ati niko na mtoto na hujui niko na mtoto, how comes nilikuwa natumiwa pesa?
Ni kweli.
Mary. Mama alikuwa anakutumia pesa.
Yes.
Akakwambia ni mimi natuma.
Exactly.
Mimi natumia mama yangu pesa nikijua mama yangu ndiye ako na mtoto, sawa? Na mama amekupatia mtoto anakutumia pesa akikwambia mimi ndio nimetuma pesa. Mbona sikutumia direct?
Sasa unajua mimi sina namba ya Lucky.
Uko na namba ya Lucky?
Sasa wewe si ungejiuliza swali.
Kwa sababu sasa ningejiuliza aje, na nilijua vizuri sana we na mam mko kitu moja. Na ile time hata siku ya kwanza ukikumbuka vizuri tukiwa na issues, nikiwa na mtoto mara ya kwanza, mama alikuwa supportive na mlikuwa sawa kabisa. So mimi nilikuwa najua kila kitu lazima ufanye nini. Alafu maybe kwa kichwa yangu mimi nikifikiria ukituma pesa utaki charges mingi zikatwe, so unatumia mama tupange.
Mary, Mary.
Ndio hiyo sasa.
Mimi sipendi mtu anapenda kujiconcludia maneno. Iko hivi. Wewe na mama nataka mniletee mtoto wangu. Sawa?
Lakini si understand.
Umeelewa?
Lucky.
Sasa saizi unanishtua cause wait kidogo tu Lucky.
Sikiza, Made. Mnisikize vizuri.
Lucky ulikuwa unatutumia pesa ya upkeep through mom.
Imagine.
Saizi tena umetugeuka. Mimi hata nilikuwa nadhani napigiwa simu nimekuja mbio mbio juu najua tunaenda shopping. Mama alisema nakusaidia kufanya shopping and everything, tufanyie mtoi, kuna vitu nilikuwa nimeambia mama mtoto hana. So mimi nilikuwa nimeambiwa unakuja tuende ndo at least tuanze live.
Ya Lucky nakuuliza kijana wangu.
Sasa kwani tena
Tuanze life, ngoja tuanze life mimi na wewe.
Hujapenda huyu msichana? Imagine.
yes, hivyo ndo mimi niliambiwa.
Ona. Si nilikwambia vile ulimwona si vile yako. Auoni?
Kwani ako aje sasa?
Hebu tembea kidogo msichana wangu.
Aya.
Unaona aje? Nikwambia kutembea ako sawa. Kukaa na mtoto, hujaona huyo mtoto saizi ameunga, amenona. Ndio maana nilimpenda huyu msichana nikasema Lucky yangu ameangukia, na nikaona baada Msafiree baada niende nikanunue Mary maunga sijui nini, wacha nimpatie zawadi kijana wangu.
Made. Kwani mnataka kuniua?
Tena unauliwa aje?
Sikukuwa.
Kwani mimi nakuua?
Eh?
Sikukuwa.
Lakini si ulikuwa unasema mimi ni mtu mzuri, tena
Ni nini mnaniharakisha hivi?
Hii kitu si smart.
nakuua.
Daddy, nimekuchagulia kitu mbaya.
Ah ah, niambie ni wapi ako na ubaya? Hebu niangalie. Hebu ona tu. Ni wapi? Kuna wale kona kasoro kweli?
Hana kasoro.
Hana kasoro yote.
Mm.
Mimi nikiwa naona ako sawa.
Hata Lucky alikuwa ananisupport. Hata venye saa zile akaniambia nini sawa, tunaweza kuwa nakuja na waona.
Imagine mpaka kwa mtoto kwa Si ndio maana
Unaona? So
Hakukwambia uende na mtoto.
Hakuniambia niende na mtoto, yes.
Msafiri.
But sasa mama alinipa, si we pia Msafiri unaonanga mama na nani wanakuanga
Good you been with me here, bro.
Tunakuwa kitu kimoja.
pamoja. Hata tukiwa na argument, mam na Lucky wanakuanga ever wajai kuwa side. So mimi ndakuwa na reason gani ya kudoubt mam?
Sasa wacha sawa.
Wewe ukiwa hapo.
Wacha sasa nikuulize, si ndio? Sasa ikuwe ni kama umeenda mulienda mkaongea na mama ya Lucky, si ndio?
Yeah.
Mama ya Lucky akakwambia wameongea na Lucky, Lucky atakuoa, si ndio?
Yes, na mpaka akaniambia niende na mtoto cause ye mwenyewe amesema atakuwa akituma upkeep za mtoto. So mimi nashangaa mbona unanigeuza.
Ni sawa. But sasa mbona huyu hakukupea ruhusa? Unajua ni vizuri pia basi ungepigia simu umuulize ndio uchukue mtoto.
Sikukuwa na namba ya Lucky.
Unajua mimi kama nimesema, nimesema.
Na juu hata the last time
Kamjukuu ni kangu na ningefanya vile nataka. Na vile ndio na Mary ni msichana mzuri sana. Amenilea kamjukuu kakua kako sawa. Nikaona acha nimpatie nda kaka na yeye.
si uli approve.
Ha?
Si uli approve.
Ali approve.
Ukasema ali approve mpaka akasema nimetreat mtoto wake vizuri, mtoto wake ako sawa.
Msafiri.
Sasa kusema hivyo hakusema anakupenda, anataka muoane.
Unaona? Lakini sasa okay, Msafiri, wewe ulikuwa hapa ukiona hawa watu for the longest time wakiwa kimoja. So wewe ungekuwa na reason ya kudoubt mamake? Unaweza reason hata inaweza hit like mamake anadanganya.
But sasa unajua ni sawa mama yake alikuambia.
Lakini mam, kwa nini una poison msichana mwingine kumdanganya ati niko interested na yeye?
Mi nilipewa hopes. Nilipewa hopes.
Dadi, wacha nikuambie.
Mpaka hiyo relationship nilikuwa nayo mi nikaachana nayo. Cause mama alinipea hopes. Niliona you, like wewe ni mzazi mzuri, you care about the kid, you care about me cause pia mimi ulikuwa unanitumia mpaka pesa unaniambia ni buy nguo nini. Mam ndo alikuwa ananiambia hizo zote zenye unasema.
Si nilikuwa mtoto hiyo time ulikuwa na mtoto.
Na nilikuwa na mtu
No, mpaka saa hii mam si alikuwa ananiambia, ananipigia simu ananiambia Lucky amesema mpaka nipeleke mtoto
mpaka sasa wacha nikuambie kitu.
Yaani ngoja mam.
places.
Msafiri, acha nikuambie kitu moja.
Just yani
Ukishapenda kitu, unaona hakuna, yani mimi nikishapenda kitu napenda kitu na
Aya, hiyo pesa ulikuwa unamtumia eti Lucky amekutumia ilikuwa inatoka wapi?
ilikuwa hata kwa lake kisha nitumie kijana wangu ina sasa si mimi kwa sababu nilimpenda sana, na nimemtafutia.
Alikuwa anakuambia utumie Mary.
Na nimwambia nimtafutie kijana mzuri. Sasa lakini sikuwa nimemwambia.
Jumi hakuna siku hadi imagine hakuna siku hata moja.
Nilikuwa nataka akuja aje. Aone vile nimemlea wewe. Oh, hii ni kitu baya unaona?
Na wewe ndio umemlea?
Nikuulize, hebu angalia. Hebu angalia Msafiri niambie kama hapa hivi kuna pahali nimeanguka. Eh? Kijana wangu, ushaipata kama huyu? Hebu ona tu, daddy, ona tu. Na unakumbuka bila alitulelea kamjukuu kaka kazuri.
mam, uko sawa kweli?
Niko sawa kabisa.
Uko sawa kabisa?
Wacha nikwambie kijana wangu niko sawa.
Kwani leo uko against your mom?
Niko sawa kabisa.
Na sijaiona ukiwa against her tangu nikujue. Leo nashangaa like unajua hadi mimi unaniweka nikuwe confused cause mi najua hakuna siku ushaikuwa against your mom. So mimi siwezi doubt, unaona?
Mary, listen to me. Chenye mamangu alikuambia, chochote alisema kuhusu mimi na wewe, nataka ujue saa hizi kwamba hiyo yote alikudanganya.
So Lucky nilirisk relationship nilikuwa nayo cause mi niliambiwa mlikuwa mna communicate na najua everything yenye mama anakwambiaga mnakuanga kitu moja.
Hiyo ni wewe.
So mi nikaacha relationship juu nimejua umenipea hopes na everything umekuwa How come saizi unanigeuzia?
Ndio unaona naambia mam, nauliza mam, kwa nini alikupoison na maneno ya uongo? Kwa nini?
Sasa mimi nitajua aje? Sasa hapa mimi unafaa uniblame.
Si yeye mwenyewe ako hapa sasa amekuambia.
But sasa ufai kuniblame. Ufai kuniblame.
Mimi ni zawadi nilikuletea kijana wangu. Ni zawadi nilikuletea. Na ukiachilia huyu, ukiachilia huyu kijana wangu. Ah, hapana.
Sasa tufanye hivi, tufanye hivi.
Baada iko hivi.
Eh?
Mimi kitu nataka kabisa sasa for now, juu unaona tutakosana nyinyi nyote. Mtoto wangu ndio wa maana kwangu. Kama naweza kuachia mtoto wangu pia wewe upeane.
Mkono kwa
Nataka mtoto wangu.
Kwani alipea mtu mbaya Lucky? Kwa nini
Aya mtoto.
No, sijasema wewe ni mbaya.
una act ni kama ni mtu mbaya?
Mary, nataka unielewe. You are a good person.
Aya mtoto.
Hiyo nayo no, nisikize.
Ndio maana nikakubali story yote.
Wewe ni mtu mzuri. Sawa? Na ningekuja nikupate uko kwangu eti unakujanga kuona mtoto wangu, sina shida. But lakini kuchukua mtoto wangu kutoka kwa nyumba kuenda na yeye kwako,
So kuna shida akiwa na mimi. But she's always safe.
hiyo sikukubali. No, sikukubali.
Anakuanga safe. Ulimpata bado ni mpaka we mwenyewe ulisema vizuri na mdomo yako, mimi nimeweka mtoto wako vizuri. Mama alini trust.
na unajua alimchukua, unakumbuka dadi alimchukua akiwa mtoto mdogo sana. Unakumbuka Whitney aliacha huyu mtoto akiwa mdogo sana akatulea mpaka kuwa mtu mkubwa.
Na saizi nashangaa kwani uko
Made,
Eh?
na issue?
hiyo ninaelewa na nakubaliana nayo.
Na hiyo si kitu nzuri.
Lakini Lucky ufanyi poa.
Lakini shida ni kwamba umepeana mtoto wangu Kwa Mary.
Sijampea kwa mkono mbaya kwa sababu Mary tunamjua, ingekuwa ni mtu wa nje, ingekuwa ni kitu ingine.
Tufanye hivi sasa. Tufanye hivi, hiyo mambo ya kuoana mtaongea baadaye, sawa? Sasa tufanye hivi. Si Mary uko na mtoto?
Eh, niko na mtoto.
Si ndio? Na Lucky yenye nataka ni mtoto, si ndio? Sasa kenye utafanya wewe ndio ulete mtoto upee Lucky, sawa? Kama mtaelewana mambo ya mapenzi ya kuoana baadaye ni sawa, lakini umpee mtoto wake. Hiyo tu ndio tunataka. Eh?
Sipeani.
Mbona hutaki kumpea mtoto?
Mbona mniweke hivyo hopes, mmenifanyia hizi zote alafu tena saizi mna No,
Nani alikuwekea?
Nani?
si mlikuwa mna communicate.
Ngoja, ngoja.
Si nyinyi ni one.
Lucky ilikuwa hivyo, dadi ilikuwa hivyo.
Mbona hutaki kupeana?
Kwa sababu mimi hamwezi kuwa mnaniweka hopes alafu mnaanza kusema hapa ati sijui kukua hivyo aje.
Ongea na madhe.
Aje sasa aje.
Mtoto ako sawa.
Mtoto ako sawa.
Mjukuu ako sawa.
Mama, unaona vitu
Ana shida.
Haya.
unakosa.
Mjukuu ako sawa.
Unaona vitu unakosa sasa.
Akiwa na Mary ako sawa, imagine dadi.
Eh, ako sawa. Hata wewe mwenyewe unajua ako sawa.
Usikuwe na stress.
Huyu amesema umpe mtoto. Haya basi mama, wacha mama ya Lucky akwambie basi ulete mtoto. Basi maybe yeye unaweza msikiza.
Eh, yeye anaweza msikiza. Akisema nilete mtoto, nitaleta kama mama amesema.
Haya, mwambie alete mtoto.
Okay, unatakaje wewe?
Mama akiniambia nilete mtoto, nitamleta.
Unatakaje? No, unatakaje Mary?
Mimi nataka venye mlikuwa mmeongea na mama.
Haya, tuambie basi.
Ulisema unanikujia, nimeacha hadi relationship nilikuwa nayo juu mimi mshanipea hopes, mnanifanyianga kila kitu.
Alete mtoto basi.
Si hapana, hadi mama seme.
Huyu. Yeye ndio mwenye mtoto.
Yeye ndo alinipea.
Yeye ndiye alikupea mtoto.
Eh.
Si umwambie basi alete mtoto.
Mama asiposema mimi simleti.
Wewe unataka alete ama hutaki alete?
Mama.
Kama umuoi dadi, hakuna mtoto. Hakuna mtoto.
Eti hakuna mtoto?
Sawa. Au hakuna mtoto mwenye Mary aleti mtoto.
Eti kama huyu amuoi.
Kama dadi auoi Mary, mtoto akuji.
Sasa kwa nini?
Kwa sababu ndio nilikuwa nimemchagulia.
Sasa fanya hivi mama.
Sasa mtoto amekuwa tena kizingizio mambo ya kuoa tena.
Sasa fanya hivi madhe. Mimi nataka uoe huyo Mary. Sawa?
Lucky.
Umenisikiza? Nataka uoe huyo Mary.
Lakini mamako atanioa aje na wewe ndio ulimwambia unanioa?
Yeye ndiye anakuconvince kwamba mimi ndio na No, nataka
Na si nyinyi mnaongeanga. Lakini kuna siku ushaikuwa against mama yako. Wewe mwenyewe uliniambia ukitaka anything enda kwa mama yako.
Yes.
Fine.
Tufanye hivi.
Fine. Sasa mimi mwenyewe sijakwambia kama nakutaka. Sawa sawa?
Mimi najua mama yako akisema najua ni wewe umesema.
Mama asikupoison. Eh?
Lakini sasa mimi unafaa uniingize hapo. Mama yako akisema si pia umesema.
Fanya hivi. Wewe fanya hivi, sawa? Lucky amesema akutaki in the meantime, sawa?
Sawa, in the meantime.
Kenye akutaki penye amesema.
Sawa.
Kenye tunataka ni ulete mtoto upee Lucky.
Sawa, mama akisema nilete mtoto, ndaleta.
Si umwambie alete mtoto basi.
Mtaniletea mtoto ama hutaleta?
Sileti yake hadi mama seme.
Ah, amesema mama yako.
Unajua mama ndo alinipea.
Aha.
Ne kama umuoi hakuna mtoto. Kama umuoi hakuna mtoto.
Msafiree. Msafiree.
Kama wao huyu.
Iko hivi. Kama uoi Mary hakuna mtoto.
So Mary aendelee kukaa na mtoto mpaka siku hiyo atamuoa.
Aendelee kukaa na mtoto. Kwa sababu hii ndio zawadi nilikuwa nimemletea.
Akosei. Akosei.
Sasa aendelee kukaa na mtoto mpaka siku hiyo atamuoa ndiye alete mtoto. Sasa kama amesema hataki, si mtoto ni wake, mbona unamnyima mtoto?
Sasa mtoto wangu tena imekuwa ni vita, yani
Na kwani mtoto wako ako kwa mkono mbaya?
Ni kisingizio ya Cheki sasa juu umekataa.
mimi naona Msafiree.
Unajua tutachukua hatua. Tutachukua hatua sasa.
Hiyo hatua ndio nataka tufanye hivi, nitafutie daktari. Sawa sawa.
Hata ukichukua hatua
Sasa daktari wa nini?
Nitafutie huyo daktari.
Mbona mlete daktari?
mpaka Mary akuje kwa boma.
Oh, mpaka ni by force.
Hata ukienda uchukue hatua yenye utachukua, mtoto akuji kama Mary akuji, kijana wangu.
Mary, ulifanyia mama yangu nini?
Mimi uliniambia nilikuwa nakuja naona mtoto.
Nilikuruhusu kujange lakini what happened?
Na kwani mam, kuna kitu nilikufanyia? Mimi mwenyewe nilikuwa nakuja naona mtoto.
Mimi nilikupenda, mimi nilimpenda na roho yangu ya yote.
Mam mwenyewe alinipatia mtoto.
Nilimpa roho yangu yote.
Unachukua sasa, tutachukua hatua. Sisi tunataka mtoto. Pia Lucky mtoto wake. Unajua pia Lucky tumetoka mbali na yeye na akiniambia sijui mtoto wake tena ameenda, sitaki hivyo.
Mtoto ako kwa mikono misafi.
Msafiree, mam ndo alinipea mtoto.
Sasa leta mtoto ni wa mama Lucky.
Sasa si yeye ndo alinipea, si Lucky alinipea mtoto.
Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa mam.
Si wa Lucky.
Sasa mimi nilipewa na mam, so mimi najua mtoto ni wa mam kwa saa hii.
So pia wewe umeanza kuforce issues.
Si force issues, lakini yeye si ndo aliambia mama atanioa. Mimi hata nimedhani ninapigiwa simu juu nilikuwa nimeambiwa leo ndo anakuja.
So mnataka tulete daktari ama mnataka tufanye aje?
Hata daktari akikuja, mi ndio mambo yote.
Mpaka huyu akuje kwa boma.
Mpaka huyu akuje kwa boma. Hata daktari aruke juu aruke chini. Kijana wangu mi ndio nimesema. Mpaka daktari, hata daktari akikuja, lazima Mary akuje kwa boma, kama si hivyo Mary na kamjukuu
Sasa kwani mamu walikufanyia nini?
nikupenda. Ni ile mambo ndio na akona tabia nzuri sana.
Kwani Mary,
Sasa kwani mimi nikiwa na damu ya kupendwa kuna kitu mbaya nimefanya?
Ni tabia nzuri yako nayo.
Unajua hata ukipenda mtu, unaona ukipenda mtu hakuna kitu, si lazima ufanyie mtu kitu ndo akupende. Mimi sikufanyia mam kitu. Mimi nilikuwa nakuja naona mtoto. I think mama aliona venye mimi natunza mtoto cause Msafiri, honestly mimi naweza fanyia nini mtoto? Si unaona mama aliona ako safe.
Ni sawa, lakini sasa baba mtoto anataka kuona mtoto wake.
Lakini sasa nafaa nipewe ruhusa na mama. Siwezi pia disappoint mom.
Sasa okay, wewe ni sawa unatunza mtoto venye umesema. Na hiyo inaonekana. Lakini mbona usiniletee mtoto wangu?
Unaona mpaka wewe umesema. Tena umesema tena.
Na mbona usiniletee mtoto wangu sasa?
Sikatai, lakini unajua unafaa ufanye kenye uli agree nayo.
Na
Sio ndo ulipromise.
Hiyo sasa hatuwezi force, sisi kenye tunataka ni mtoto.
nataka ufanye hivi.
Lakini si ndo alipromise.
Mimi nataka ujue hivi. Hakuna mahali tumeongea na mama kama nakuoa.
Sawa basi, acha tu mama akisema nikupee mtoto ndakupea, but kama mama hatasema kinisamee.
Na hakuna mahali nimekubaliana na mama kama nakuoa. Msafiri. Hebu nitafutie daktari sababu
Hatutaki kufika hapo unajua.
no, mimi bro saizi sina time ya kuwaste.
Mimi sisi ni watu wakubwa.
Sasa unataka kuita daktari juu mliongea na mama.
Yaani kijana unataka kuniangusha tu hivi.
Hakuna.
Unataka kuniangusha hivi.
Mimi
Umesahau mali tumetoka na wewe kijanangu.
sitaki unirudishe kwa shimo.
Umesahau mali tumetoka. Eh?
Sitaki unirudishe penye nimetoa mama. Mahali nimetoka ni mabaya sana. Huyu ni sister ya Whitney.
Daddy.
Ye mwenyewe anajua sister yake chenye alinifanyia.
Daddy.
Lakini mimi sikufanyii kenye Whitney alikufanyia.
Eh? Unafikiria watu wakizaliwa kwa pamoja na huwa wanakuwa wanafanana wote?
Wewe umeishi na yeye ukamjua vizuri.
Huyu wakati ulimwambia kuwa anakuja, niliangalia ile mendo yenye alikuwa nayo na tabia yenye alikuwa nayo, nikaona
Nilikuwa nakuja kila siku.
Na ukapata ni Whitney amemtuma achukue mtoto.
ako sawa.
Wewe uko na hakika ako nao mtoto?
Niko na mtoto.
Ako na mtoto.
Eh?
Niko na mtoto. Kwa nini unafanya mbona unani doubt?
Mtoto wako
Fanya hivi mama. Mimi sitaki kujua vile utafanya lakini nataka kuona mtoto wangu. Na bado kama una insist, Msafiree nitafutie daktari.
Sasa imefika hapo kwa daktari.
Sawa sawa.
Ah, sisi ni mtoto. Ni sisi ni watu wakubwa.
Juu mimi sikiza, mimi chenye nataka hapa ni mtoto wangu.
Juu hapana, wewe si umefanya, wewe mwenyewe ndio ulitumana. Pesa mpaka napata kutoka kwenyu.
Simple.
Kumaanisha natesa mtoto wako. Lakini kikaa na mtoto wako namtesa.